Hali gani mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi bora cha michezo, karibu kuzungumza soka, karibu kuzungumza mpira wa miguu. Taarifa ni nyingi za kimichezo kutoka Mangalatv. Kama bado hujasubscribe basi unachelewa, unaweza kuanza sasa ili kuwa wa kwanza kabisa kupata update zetu mbalimbali za kimichezo. Tuna mengi ya kukwambia, tuna mengi ya kukujuza kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe. Mchezo huo wa kukata na shoka, mchezo utakaopigwa katika dimba la TP Mazembe Englebert jijini Lubumbashi. Viongozi wa Yanga wakiwa na presha tele, ama mambo yakiwa tumbo juu, joto la jiwe likiwa limeshika kweli kweli. Tumechonga na moja ya kiongozi wa Yanga na kutuelezea hisia zao juu ya mchezo huo, ama nini kinafanyika, mipango ya dhati kuhakikisha Yanga inapata ushindi ama ushindi mnono kabisa. Club ya Young African ikiwa imeweka wazi kuelekea mchezo huo ambao wao kama viongozi wanahitaji ushindi na si kitu kingine. Mmoja ya kiongozi wa Young African akisikika na kusema iwe jua iwe mvua, Yanga lazima ashinde kwenye mchezo huo. Kauli hii imekuja baada ya klabu ya Yanga kutokufanya vizuri katika michuano ya kimataifa, michezo miwili mfululizo akiwa amepoteza. Mchezo wa kwanza akicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa pili akicheza Algeria, mchezo ambao pia amepoteza kwa aggregate ya magoli 2-0. Moja ya jambo ambalo limeleta sitofahamu namna ambavyo klabu ya Yanga imekuwa ikipoteza mchezo wao bila ya matumaini mazuri. Wachezaji wengi wa Yanga ikionekana kama wameanza kukata tamaa, wachezaji wameanza kuikatia tamaa timu yao, kitu ambacho binafsi nakiona kinaweza kuharibu mentality nzima ya klabu hiyo. Rais wa Yanga hapa namzungumzia Engineer Hersi Said pamoja na Ali Shaban Kamwe, wao wakiwa wamejitoa kimasomaso na kuzungumza mbele ya waandishi wa habari juu ya mchezo wa klabu ya Yanga ambao utakwenda kufanyika huko Kongo, namna gani wamejipanga katika mchezo huo. Engineer Hersi akisikika akisema kwamba Young African endapo itafungwa basi yeye moja kwa moja ataamua kutandika daruga ama kujiuzuru katika timu hiyo. Ali Shaban Kamwe naye akisimama na kusema endapo klabu ya Yanga itafungwa basi lawama zote apewe yeye na yuko tayari kuachia mikono yake ama kuachia ngazi katika timu hiyo. Kauli hii imekuja baada ya sitofahamu kuwa nyingi ama mwendelezo consistency isiyokuwa nzuri ya kimichezo ikitokea katika timu ya Young African. Yanga wakiwa wanapoteza mechi zao nyingi kweli kweli. Tunaona klabu ya Yanga michezo mfululizo ikiwa imepoteza. Endapo timu hii itapoteza tena, basi matumaini yatapotea. Kwingineko basi, mdhamini mkuu wa klabu ya Yanga hapa nazungumzia GSM, yeye akiweka milioni 100 kwa kila mchezaji ama kwa kila mtu ambaye yupo katika benchi la ufundi. Yanga itakapofanya vizuri, basi pesa hizo watapewa ama watapatiwa benchi la ufundi pamoja na wachezaji. Naomba nikukumbushe tu ni milioni 100 kwa kila mchezaji wa Young African pamoja na benchi la ufundi. Kila mmoja atazoa kitita hicho cha pesa kama zawadi endapo klabu hiyo itashinda mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe. TP Mazembe wakiwa nao hawakufanya vizuri katika michezo yao miwili mfululizo, wanaotazama mchezo wa leo kama mchezo ambao utakwenda kuinua matumaini katika klabu hiyo. Mashabiki wa klabu ya Yanga wakifunga safari mpaka huko jijini Lubumbashi nchini Kongo kwenda kuipa sapoti timu yao.
Klabu ya Yanga ilifanya vizuri katika msimu uliopita katika michuano ya klabu bingwa. Mechi nyingi klabu hiyo ikiwa imeshinda, pia iliibua matumaini ambapo tulitegemea msimu huu pia ingeweza kwenda kufanya vizuri, lakini mambo hayakuwa sawa bin sawia. Maoni mengi ya mashabiki ikieleza Young African imechoka, wachezaji wamechoka. Hii inaonyesha ni dhahiri shairi Young African kuna jini ambalo linaitafuna. Mimi bado sijajua kwa kina, ila naendelea kufanyia utafiti wangu nione namna gani klabu hii ina matatizo sehemu gani, ama sehemu gani pia inapaswa kurekebishwa, sehemu gani inapaswa kuwekwa vizuri ili timu itengemae. Kwa maana kufanya vizuri kwa klabu ya Yanga ndiyo kuinua ama kupandisha timu zetu za mpira wa miguu nchini Tanzania. Young African wameanza kukumbwa na jini hili toka ifungwe na timu ya Tabora United. Tayari wameshamfukuza mwalimu Gamondi na kuleta kocha mpya, lakini yote kwa yote bado timu haijatengemaa na kuwa timu bora. Mchezo wa leo utakwenda kuamua nani anaweza kustahili ama nani hawezi kustahili. Pia kwa namna ambavyo naiona, endapo mchezo wa leo utafanyika na matokeo kuwa mabaya, basi rasmi kocha mkuu ambaye anaifundisha klabu ya Yanga hivi sasa, ni matumaini yangu anaweza kuwa katika wakati mgumu kweli kweli timu hiyo endapo itapoteza mchezo huo ambao unasadikika ni kuwa mchezo muhimu na mgumu, kwa maana TP Mazembe Englebert wenyewe bado wakiwa wanahitaji ushindi wa namna yoyote ili kujiweka sawa. Mimi niseme tu naitakia klabu ya Yanga kila laheri katika mchezo ambao watakwenda kucheza. Mchezo huo ambao imani yangu utakuwa mchezo mgumu kweli kweli, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ambao utakwenda kupeleka matumaini kwa Watanzania. Kipi kitakwenda mbele na kipi kitarudi nyuma. Kila laheri da Yanga African. Mpenzi mtazamaji wa Mangalatv, unaweza na wewe dondosha komenti yako hapo chini, utuambie wewe unaona mapungufu yapi katika klabu ya Young African, nini kifanyike ili kutibu ama kuweka mambo sawa bin sawia, nini kiendelee kuwepo, nini hakitakiwi ili mambo yaendelee kuwa sawa bin sawia. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa nchini Tanzania. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa barani Afrika. Kila la heri Young African katika mchezo wenu dhidi ya TP Mazembe. Asante.